Pole sana Suzi.
Asante. Najua sikutakiwa kukwambia haya yote.
Usiwe na wasiwasi. Sawa. Mimi ni mtu salama sana kwako. Kitu pekee ambacho kinatakiwa hapa, itabidi tupige simu polisi ili waje kufukua huo mwili.
Sara, Sara, Egizambi minogime.
Sara. Sara. We Sara. Ina maana mama mdogo alivyokupokea hapa hajakupa taratibu?
Hapana, hajanielekeza kitu chochote.
Ndio mimi nakuelekeza sana, unapaswa unisikize kwa makini.
Sawa, nakusikiliza.
Hapa hakuna kulala kama mama mjamzito. Na saa 11 alfajiri unatakiwa huwe macho. Usafishe vyombo, ufagie uwanja na ujaze maji kwenye pipa upike na chai. Umeelewa?
Sawa.
Na cha mwisho, kila baada ya kazi zako za asubuhi hakikisha unakusanya nguo zote chafu za kwangu na za mama mdogo, ufue na kupiga pasi. Sasa usiingie ndani bila kumaliza kazi zako za hapa nje. Nadhani nimeeleweka eh?
Sawa dada, nimekuelewa.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake.
Sitaki kuuliza maswali mengi kwa sababu najua nitachanganya akili yako. Nachotaka kujua kitu kimoja tu. Unajua nini kuhusu mimi?
Sijui chochote Dika. Na huyo Dr. Diana alikuja kunipeleleza tu kama kawaida yake, lakini sijamwambia chochote juu ya ninachokijua.
Ina maana kuna kitu nakijua, sio? Sasa mimi wasipendi mjadala uwe mrefu, Suzi. Naomba unijibu nilichokuuliza.
Dika, sina ukweli wowote ninaojua zaidi ya huo nilokuambia.
Mimi wasipendi kuchezewa. Nikirudia kupitisha waya kwa shingo yako mara ya pili, ndio itakuwa mwisho wa kuishi kwako. Nataka uniambie, unajua nini kuhusu mimi? Na ulikuwa unaongea nini na Diana?
Nakwambia ukweli Dika, lakini tafadhali naomba usiniue please. Nilikuwa namwambia Dr. Diana kuhusu tukio lako la kumuua Nashi usiku na kumfukia mbele ya nyumba, kwa sababu nilikuona.
Sasa nisikilize Suzi, wewe hutaki kuishi tena, na leo ndio siku yako ya mwisho kuliona jua. Unatakiwa kufa.
Karibu sana, karibu. Karibuni jamani.
Bwana Dika, kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi na unatuhumiwa kwa kosa la mauaji na kuufukia mwili wa mgonjwa aliyekuwa hapa kwako.
Kuwa? Yaani kuua mimi? Mjumbe, yani mimi nakuwa wapi na wapi? Yaani kuna unaniambia kitu ambacho sijawahi kukifanya wala kufikiria ujinga wa aina hiyo. Na ni nani ambaye amekuja kueleza huo upuuzi wa kijinga kiasi hicho? Mimi Dika?
Sisi hapa ni maafisa wa polisi. Huyu dada ndio anakutuhumu kwa kosa hili la mauaji. Huyu ni mjumbe wa mtaani kwako, nadhani unamfahamu. Sasa sisi tunachokihitaji kwa sasa hivi, Bwana Dika, ni Suzi atupeleke pale ulipofukia mwili.
Bila kupoteza muda afande, twendeni pale tukafukue mwili.
Una uhakika unachokisema?
Hawezi kukubali mbele yenu, lakini nilimuona wakati alipokuwa anafanya tukio lote. Hivyo nina uhakika wa 100% kuwa Dika ni muuaji na ndiye aliyemuua Nashi huyu. Tena amemfukia pale, na ilikuwa tarehe 22 ya mwezi uliopita saa 8:17 usiku. Nimemwona kwa macho yangu.
Ni sawa, nakuelewa. Lakini unaweza kuwa na ushahidi mwingine wenye mashiko, labda picha au video kabla hatujaelekea huko.
Askari, mimi nadhani hayo mambo mengine ni mambo ya mahakama na sheria zake. Mimi naona kama tusipoteze muda, tungeenda tu eneo la tukio.
Sawa. Dika.
Mila.
Abe.
Za asubuhi.
Salama.
Diana hajalala chumbani jana. Nikajua pengine nikija nitamkuta hapa sebuleni, lakini naona hayupo. Amekwenda wapi?
Ametoka, ila nahisi atakuwa amekwenda polisi.
Amekamatwa?
Hapana, sina maana hiyo. Vipi? Mbona umeshtuka sana? Wewe unataka apotee? Mimi unampenda eh?
Sorry Mila. Basi endelea na story yako. Amekwenda kufanya nini?
Sina uhakika, ila nimehisi tu, maana nilimsikia akiongea na askari kwenye simu yake kuhusu kwenda kumkamata Dika pamoja na kufukua mwili ambao umefikia kwenye nyumba yake baada ya kuua.
Sasa hao wote ni adui zangu. Japokuwa Dika ni adui yangu mkubwa zaidi. Hivyo nafikiri ni lazima niende nikashuhudie vile anavyoaibika. Kwaheri.
Ina maana unataka mimi niende nikashuhudie?
Wewe.
Abe.
Kabla mimi nawe tumeonana?
Hapana, ndo kwanza tunaonana.
Sasa mbona unisalimii? Au unaona mimi mtoto mwenzio? Au ndo tabia ulizolelewa huko mtaani kwenu, si ndio? Sisi hapa hatuna tabia hiyo. Na kama na tabia hiyo, hapa kwangu patakushinda. Sio, unanielewa eh?
Hapana dada, mimi siko hivyo kabisa. Itakuwa tu nimepitiwa leo, ila naomba unisamehe.
Yaani binadamu bwana. Yaani unapitiwa kwa mtu ambaye anayekupa hifadhi. Kama kwangu mimi napitiwa, kwa hao wengine je?
Dada samahani.
Eti dada samahani. Yaani unafanya kosa hili kwa ajili ya kuomba msamaha? Sikia. Hiko kiburi chako na hiyo dharau yako usiniletee mimi. Kamletea yule aliyokuleta hapa. Na kama umetoa nguo zangu kwa niaba ya kufua, naomba zitakate kwa sababu sipendi uchafu.
Sawa dada.
Unaweza kuendelea na mambo yako mengine.
Mungu atakubariki, usijidharau, Na yote unayopitia utayasahau.
We dada, tumechimba hadi mwisho na hatuoni chochote. Takuamini vipi?
Si wadanganyi, ni kweli nilimwona anamfukia hapa.
Sasa binti, hapa tumechimba mpaka mwisho kama unavyoona. Hakuna kitu chochote tulichokikuta hapa. Eh? Tunaamini vipi maneno yako? Yaani tunamtiaje hatiani Dika kwa uthibitisho wako?
Afande, hapa labda kama kuna mchezo mwingine umechezeka, lakini mimi nina uhakika kabisa kwamba Suzi hawezi kusema uongo na wala hawezi kumsingizia Dika. Tumwamini.
Tunamwamini vipi? Labda kama ana evidence nyingine.
Afande, huyu ambaye amesema naye ni mjumbe wangu na ndio mtu wa pekee ambaye anajua vizuri tabia yangu kwenye huu mtaa kuliko mtu yoyote yule. Mimi sijawahi kuwa na tabia mbovu kiasi hicho. Sijawahi kuwa na roho ngumu kiasi ambacho nifanye hiki ambacho mmekuja kushuhudia leo. Sijawahi mimi. Na ndio maana nikawa nashangaa. Kwa nini huyu binti ananisingizia kama mimi ni muuaji? Kwa nini? Lakini kuna kitu ambacho natamani leo mkifahamu wote na wote hamkijui.
Kitu gani hicho?
Yes. Huyu binti anaitwa Suzi. Alikuja kuishi hapa kwangu kwa ajili ya kumuuguza mgonjwa wake ambaye alitoroshwa hospitalini na huyu mwenzake anajiita Dr. Diana. Na sisitiza kwenye hilo eneo. Katika kuishi naye maisha yetu ya hapa na pale hapa nyumbani, kuna kitu cha ajabu sana ambacho nilikigundua. Kikanistaajabisha na ikafanya niende kumpima huyu Suzi afya ya akili yake. Nikahisi inawezekana atakuwa na ugonjwa wa akili. Nikaenda kumpima hospitalini. Kwa bahati mbaya nilikutana na majibu ambayo natamani niwaonyeshe, tena majibu kutoka kwa daktari bingwa wa magonjwa ya akili. Tafadhali afande na mjumbe, naomba mniruhusu niingie ndani na waletee majibu ili muweze kuthibitisha kwenye document.
Okay. Unaweza ukaenda kutuletea huo uthibitisho.
Za asubuhi.
Salama, habari yako?
Nzuri, karibu mandazi.
Leo kabla sijachukua mandazi yako, natamani nifahamu unaitwa nani, kwa sababu tumekuwa tukikutana kila siku tunazungumza, lakini sijui jina lako.
Mimi naitwa Cindy au Cinderella.
Oh, Cinderella. Mimi naitwa Adamu Bungala, ni mtumishi wa hili kanisa. Nimeokoka na nampenda Yesu. Kiukweli kuna kitu natamani nikwambie na sijui kama utanielewa.
Niambie ni kitu gani?
Binafsi natafuta mwanamke wa kumuoa na nimekuwa nikikuona kila siku, najikuta tu natamani nikwambie hiki kitu, lakini na uhitaji na hilo jambo, moyo wangu tu najikuta unakuhitaji wewe. Naomba unipe hiyo nafasi.
Nunua mandazi niondoke. Kama unijui sema niende.
Basi sikusemeshi tena, lakini ukienda nyumbani ukakaa, basi nifikirie kwa jambo langu. Aya, nikichukua yote yapo mangapi?
Kama unataka yote jumla ni 7,200.
Okay, nifungie.
Basi ngoja nikutafutie chechi mara moja.
Usijali. Hiyo change wewe baki nayo. Kuwa na amani mama. Nifungie mandazi.
Afande, hayo ni majibu ya Suzy ya vipimo vyake vya ugonjwa wa afya ya akili. Na ndio maana alivyokuwa anajiamini pale kusema mimi ni muuaji, na akaja kuonyesha eti nimefikia hapa, eti nimeua mtu nimemfikia hapa. Nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu nilijua tu tayari kimeshampanda. Ni kawaida yake kimpanda anaweza kusema chochote. Kwa hiyo angalia majibu. Ni mwenda wazimu huyu. Akili yake iko sawa, ni chizi.
Hii ripoti ya daktari ina majina yanayosomeka Susan Joseph Magimbi. Suzy, haya ni majina yako?
Ndiyo majina yangu. Mbona sielewi kinachoendelea?
Bwana Dika,
Na
kwanza nikupe pole kwa usumbufu wote uliojitokeza. Lakini vipi dawa zake anaendelea kutumia?
dawa zake zilikuwepo, lakini kwa bahati mbaya kuna siku kilimpanda kama ambavyo kimempanda leo, na mimi sikuwepo nyumbani na mlango wa chumbani kwangu sikuwa nimefunga. Yeye aliingia chumbani akakusanya dawa zake zote pamoja na nguo nyeupe, akazikusanya akaja kuzichoma moto, akiamini zile nguo nyeupe ni za madaktari ambao wanamtibia kichaa chake.
Afande, mimi sio chizi na wala sijawahi kuugua tatizo la afya ya akili. Afande, huyu Dika ni muuaji huyu.
Naomba niwaambie kitu kimoja, afande, mjumbe na watu wengine. Unajua kwenye ulimwengu wetu hakuna binadamu mwenye ugonjwa wa akili akakiri kwamba yeye ana ugonjwa wa akili. Kila mwenda wazimu huwa anakataa sio mwenda wazimu. Kila mwenye ugonjwa wa akili huwa anakataa sio mgonjwa wa akili. Isipokuwa yeye ndo anaona wenzake ni wagonjwa wa akili. Mfano hivi sasa Suzy anaona mimi ndo mgonjwa wa akili sasa hapa. Na hata wewe afande anaweza kuona wewe ni mgonjwa wa akili sasa hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu, naombeni msaada wenu afande na mjumbe, naombeni msaada wenu. Ni msaada gani ambao nauhitaji? Ni kumchukua huyu binti na kumpeleka kwenye hospitali ya vichaa ili akakae kule, kwa sababu akibaki hapa wawili mimi simuwezi.
Kikimpanda huyu anakuwa machachari, atanivunjia vioo vya nyumba yangu. Tafadhali afande, mchukueni ubinti, endeni naye, maana kisha mwaka sasa hivi. Sasa hivi kichwa ni cha moto hapo. Kichwa kina spirit sasa hivi jamani. Nisaidieni.
Dika, nikupe pole kwa mara nyingine. Ili swala tutalishughulikia na huyu tutampeleka hospitali ya watu wenye matatizo ya akili. Kwa hiyo ondoa hofu, tutakusaidia kwenye hilo.
Afande, yaani unasema utamsaidia kwa kitu gani hasa? Eh? Afande, mimi nakuhakikishia kwamba Suzi sio chizi wala hana matatizo ya akili. Naomba msichukue maamuzi yoyote jamani.
Wewe tena wewe umekuwa sababu ya usumbufu wote uliojitokeza hapa. Sasa nisikilize Bwana Dika. Kwanza nikupe pole kwa yote. Huyu tutampeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake ya akili. Lakini wewe binti, kama upelelezi wetu utabaini mlikuwa mna ajenda ya siri ya kutaka kumuingiza hatiani Bwana Dika, wewe utakuwa mstari wa mbele kwenye hili.
Afande.
Mchukue upeleka kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Seki, ina maana upo serious kweli unaondoka?
Yes, siwezi kuishi hapa tena. Maana mimi siwezi kudhalilishwa kisa pa kulala, wakati na sehemu nyingi tu pa kulala.
Basi nisikilize, usiondoke please, nakuomba. Mimi nitaongea na John atakuomba msamaha.
Nisikize Tifa. Mimi sio mtumwa wa ngono kwako. Na huyo John ni mdogo sana kwangu. Hawezi kunitukana na kunidhalilisha mbele yako.
Najua yote nimesababisha mimi. Naomba usiondoke tafadhali. Seki. Seki.
Oh, hivi unajua leo ni siku ya pili Rasa hajaonekana geto kwake wala kijiweni hajatokea.
Yaani mwenyewe najiuliza hapa. Kwa sababu nimeenda kwake hayupo. Na nasikia na siku ya pili hajarudi nyumbani. Sasa na si kawaida yake. Sasa labda itakuwa kijio cha kule juu hajapanda kule.
Kule hayupo kwa sababu Juma anamtafuta hajamuona tokea jana.
Hivi mna taarifa yote kuhusu Lasi?
Si wenyewe ndo tunamjadili huyo huyo. Kuna nini?
Pikipiki na nguo zake zimekutwa mtoni, ila yeye mwenyewe cha kushangaza haonekani.
Oh, Aisha kwamba hebu twendeni.
Sara, Sara, Sara.
Wewe. Kuna vizuri, mbona kuna kaa kuna ugomvi? Kwani mikono yako ina nini hiyo?
Dada samahani, mkono umeteleza.
Hii ngozi ujue hivyo eh. Ehe baba. Kuna vizuri. Usinichanganye mimi. Mama yangu huyo. Vipi? Leo mbona umewahi kurudi hivyo? Biashara imeibiwa huko nini?
Hapana mama mdogo, ni vile tu nimepata bahati leo. Kuna mtu yuko kanunua mandazi yote na chache kaniachia.
Ni nani huyo?
Ni mkaka tu, ila ameniambia anatafuta mke wa kuoa. Na mimi nafaa, hivyo atanioa.
Mbona bahati hiyo mwanangu? Usiachie mwanangu hiyo. Haya, wewe ukamjibuje?
Mimi namjibu sitaki. Ila kikweli hata mimi kanivutia hatari.
Mwanangu, hasa hivi wanaume wachache wanawake wengi. Usichezee bahati hiyo mwanangu, nakwambia. Usichezee bahati hiyo na kunyosha kidole cha heri. Mwanangu, Jifanye mimi sitaki sijui na nini. Shauri yako. Atatoka ataenda kwa mtu mwingine. Wewe utabaki dolo, hujui cha kufanya.
Sawa mama mdogo, nashukuru. Nitamleta hapo muone.
Haya, sawa, mimi atanikuta. Ila nakurudia tena mwanangu. Sisemi sana. Sisemi sana mimi. Yangu atakuwa macho tu unapokaa ndani unalia yeye, mama mimi siolewi, sijui na nini, kumbe mkosi unajitakia mwenyewe. Mimi nimemaliza.
Nyie ni majirani hapa, si ndio?
Ndio.
Nini kimetokea hapa?
Kiukweli afande, kilichotokea hapa sisi hatufahamu. Kwa mimi naishi pale, lakini sijasikia makelele yoyote, na pia mimi nimetoka tu nimekuta hii pikipiki hapo, kwa hiyo sijui lolote.
Nyumba hii eh? Okay. Na eneo hili kwa wenyeji uliokuwepo nao, hakuna vijana ambao labda huwa wanakaa hapa kuvuta sigara zao, labda wanaogelea kwenye madimbwi haya eh?
Hapana afande, sijai kuona watu wakikaa hapa wakivuta sigara. Kwa hiyo sijui lolote, yani sijai kuona watu wakikaa hapa kwa kweli afande.
Okay. Sawa. Sisi kwa sababu hili swala limeshatufikia jeshi la polisi, msiwe na wasiwasi kabisa, lakini niwasihi tu kuwa makini watu wote wa maeneo haya, kwa sababu hili eneo tayari limeshaonekana kuwa hatarishi.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba muwe makini, na kwa sababu hili limetufikia sisi kama jeshi la polisi, hili eneo lote litakuwa chini ya uangalizi. Kwa usalama wa eneo zima, ningeomba muwe makini na eneo hili, kwa sababu tayari hapa tunaona kuna chombo cha usafiri, hatujui muhusika atakuwa wapi au nini kimempata. Kwa hiyo naombeni muondoe wasiwasi. Hili liko chini ya jeshi la polisi, tunalishughulikia. Msiwe na wasiwasi kabisa, lakini kuweni makini na eneo hili.
Sawa afande.
Tumeelewana?
Sawa.
Haya, niwashukuru, ngoja tuendelee na taratibu nyingine za kipolisi.
Sinde, natamani nikupe ushauri wangu kama hutojali.
Ni nini?
Ndoa za sasa ni changamoto, hasa kwa wasichana wadogo kama sisi. Zinaharibu future yetu na malengo yetu pia. Kwa hiyo ningeomba usimsikilize mama mdogo yako, anakupotosha. Usiwahi kuolewa.
Wewe pumbavu nini? Yaani wewe kunishauri mimi? Hapo penyewe ulipo huna hata pa kulala. Alafu unanishauri mimi. Wewe mjinga kweli wewe.
Basi naomba unisamehe, ila ungefuata ushauri wangu hata kidogo, ungekusaidia.
Hebu achana na mimi wewe. Alafu unamtuma mdogo wangu akili, eti ananipotosha. Kwa hiyo wewe unipotoshi. Kwa hiyo nisimsikilize yeye, nikusikilize wewe. Wewe ndio una maana, si ndio?
Hapana. Basi Sinde, naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Na nakwenda kumwambia mama mdogo kila kitu ulichokisema juu yake.
Tifa mpenzi wangu, mbona kama uko sawa? Shida ni nini mama? Na sija kuacha hivi. Nini kimetokea? Tifa, I'm asking you.
Seki ameondoka, inaonekana amekasirika.
Da? Kwa hiyo Seki kuondoka wewe ndo unanyongonyea hivyo, unakuwa mnyonge hivyo. Alafu kama mtu ameamua kuondoka, unamwacha anaondoka. Utalazimisha maji kupanda mlima?
Hmm? Ah, okay. Seki kaondoka. Ah, wewe kinachokuuliza ni nini?
Silii kwa sababu yeye kaondoka, ila naumia maana mimi ndo msababishaji wa haya yote. Najisikia vibaya mtu mwingine kuumia kwa sababu yangu, na wala sikujua kama atafikia huku.
Sawa. Na wewe unataka nifanye nini?
Mimi nataka umtafute na umrudishe hapa nyumbani, tuishi kwa amani kama familia na kama zamani.
Sawa, naweza nikafanya hivyo. Lakini changamoto inakuja kama unavyojua, Seki hana simu. Na kaondoka hapa sijui alipoelekea.
Wewe ni mwanaume na unatakiwa kumfurahisha mkeo, kwa hiyo fanya unavyoweza Seki arudi hapa nyumbani.
Mila, hebu kwanza tuachane na hayo. Hivi kwa kilichotokea pale, wewe umeelewa nini?
Mimi nilichoelewa ni kwamba Dika anapigana vita kiakili sana na sio rahisi kumshinda, na ndio maana hata umsukume kwenye kina kirefu zaidi gani hawezi kuzama. Na umeelewa nini kaka?
Mimi nilichoelewa nafikiri siko tofauti sana na wewe, ila ninachokiona mimi ni kwamba Dr. Diana na Suzi wameachwa sana nyuma ya muda, na kama wasipokuwa makini, hii ngoma inaweza ikawaangukia na itakuwa mbaya sana kwao.
So afanyaje? Au na wifi akifunga utafurahia kama unavyosemaga?
Hapana, na siwezi kufurahia kwa sababu Diana bado ni mke wangu na hakuna chochote ambacho kinaweza kubadilisha hiyo. Japokuwa kuna wakati mwingine huwa natamani tu apitie kwenye matatizo na maumivu ambayo yataufanya moyo wangu ufurahi, ila nikikaa na kuwaza kwenye huu mtihani anaopitia na mimi nikijiona kwamba nina uwezo wa kumsaidia, ni kama akili yangu huwa inajaribu kurudi nyuma na kuwaza tofauti.
Lakini unakumbuka hata mimi nilipotaka kumsaidia ulinikataza. Sasa kwa nini wewe?
Yeah, ni kweli nilikukataza Mila. Nilikukataza kwa sababu sikuwa najua ukubwa wa mapigano ambayo anayapigana. Ila leo kwa kilichotokea mbele ya macho yangu kiukweli kimenihuzunisha sana. Na nimejikuta mnyonge baada ya kuona Dika akiwa mshindi mbele yangu. Na nilipokuwa nikijaribu kuendelea kuwaza ni kwamba niliona kama vile Diana amekuwa mnyonge sana. Nafikiri bado nina nafasi ya kuweza kumsaidia.
Tutajadili nyumbani. Hem, tuende kwanza kaka.
Hivi Sara, unajua maana kuolewa wewe? Unajua thamani ya ndoa wewe?
Hapana.
Sasa kwa nini unajifanya mama ushauri? Unamshauri mwenzako wewe sijui usiolewe. Alafu hapo hapo tena unaambia sijui mamako mdogo akili yana usimsikilize. Una maana gani?
Hapana dada, naomba unisamehe, nimekosea, sitorudia tena.
Eti dada naomba unisamehe sitorudia tena. Sasa sikia, usinifanye nikajuta kukaribisha katika nyumba yangu mimi hapa. Na laiti ningejua kwamba wewe akili una, ni mtu mwenye kisilani na kiburi, wallahi nakuapia nisingekukaribisha katika nyumba yangu. Sijui unanielewa vizuri? Na ndio maana hata huko mtaani ulipotoka huko wamekushinda kwa tabia yako. Unapenda kupeleleza mambo ya watu, unapenda kupeleleza vitu ambavyo wewe havikuhusu. Hicho ndio kitakushinda kwako sasa, na hapa kitakushinda hicho hicho.
Hapana.
Yaani nikupe tahadhari, hicho kitakushinda. Utaondoka mchana peupe, walikuacha na nywele hapo ndugu yangu, unakunyoa pala na unaondoka kwenu. Na naomba toka mbele ya macho yangu usije kuharibu haribu mimi sasa hivi. Pumbavu wewe. Yaani napenda mtoto mdogo anapenda kuchunguza mambo ya watu. Kanishinda tabia.
Karibu sana Sinde. Lakini umepajuaje hapa?
Nilipita pale nimekukuta asubuhi, nikaulizia na nikaelekezwa hapa. Au nimefanya vibaya kuja bila taarifa?
No. Mimi nimekuuliza tu wala sio kwa ubaya. Nadhani utakuwa umeniletea jibu langu. Si ndio Sinde?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na wewe.
Wow. Asante Sinde. Yaani unajua najiona sasa ni mwenye furaha. Najikuta yani sijui nisemeje. Natamani tuzungumze zaidi hapa. Si ndio mpenzi? Kwa hiyo jisikie kwanza uko nyumbani. Kuwa huru kabisa.
Asante.
Mimi nawaza sana. Sidhani kama Rasi atakuwa yuko hai. Na naamini walichomfanyia ni unyama. Huo sio wezi. Na kama ingekuwa ni wezi, wasingeacha pikipiki.
Ni kweli bila. Ila mimi kuna kitu nahisi na naogopa kusema kwa sababu nitakuwa hatarini.
Kitu gani?
Kuna jamaa juzi alikuja hapa. Alikuwa anamtafuta Rasi sana. Na alivyomkosa Rasi, kwa sababu nilimuelekeza. Mshikaji alivyokuwa anaondoka naye alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Lakini nilivyompelekea Rasi taarifa, Rasi alishtuka. Rasi aliniambia bwana, ule mtu ni hatari sana. Yaani akinishika anaweza akanifanya kitu kibaya sana.
Kaka, kaa kimya hivyo hivyo. Huo ushahidi huo.
Aha, vipi vijana?
Safi kaka.
Dogo vipi?
Safi.
Chombo yako hii.
Eh.
Twende tukimbize sehemu.
Sasa mimi niko hapa.
Fresh man. Hamna no.
Pole sana Diana.
Pole ya nini?
Siku aliyotokea leo, kwani hujui?
Mimi naamini kama ungeamua kunisaidia basi yasingetokea yaliyotokea leo. Lakini kwa kuwa uliamua kunidhalilisha, sawa, nashukuru. Bila shaka wewe na kakako Samu mtakuwa mmefurahi sana kuona kile kilichotokea pale kwa Dika, kwa sababu ndio kilichokuwa kimewaleta.
Ni vile tu hujui, ila hakuna aliyefurahi kati yetu, bali wote tumekuonea huruma. Lakini Diana, hukupaswa kukurupuka kiasi hicho, maana unapambana naye sio mtu mwepesi. Itakuwa ujipange kuliko kawaida.
Mimi sidhani kama huu ni muda wa kujadili. Ila ninachotakiwa ni kusimama na kuhakikisha kwamba Dika anaingia hatiani kwa makosa ya mauaji aliyoyafanya.
Sio rahisi kivyo kama unavyosema Diana. Unatakiwa kuwa makini ili hatia isije upande wako, na kucheza kidogo tu unakwenda kufia jela wifi.
Natamani nikupe pole, ila natamani nikupe hongera pia. Japo moyo wangu unaniambia kuwa unastahili maumivu na adhabu kali sana. Ni kama akili yangu inaniambia kuwa unastahili kukusaidia. Diana, napata wakati mgumu kuwaza nifanye lipi na niache lipi kati ya mambo ambayo yapo kichwani kwangu kwa sasa.
Sam, kama kuna uwezekano wa kunisaidia, basi please naomba nisaidie. Kwa sababu wewe mwenyewe umeona kile kilichotokea pale kwa Dika. Na kama nitafanya masihara, basi kila kitu kinaweza kunigeukia mimi, kwa sababu ni dhahiri kabisa kwamba Dika anajua anachokifanya.
Unajua wewe ni adui yangu eh? Na Dika ni adui yangu pia. Ila natamani kuona anguko la Dika kuliko anguko lako. Haya, niambie. Yaani natamani uniambie mwanzo mpaka mwisho wa hadithi yako, ili nijue ninaanzia wapi kukusaidia.
Nadhani unajua kwamba mgonjwa wangu alikuwa pale kwa Dika, na sababu ya mimi kumpeleka pale ni kwa sababu mke wake alikuwa anataka kumuua, na mimi nikafanya tu msaada ili niende nikamtibie. Ila Maira na Dika walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa nadhani baada ya Maira kugundua kwamba mume wake yuko pale, alimpatia hiyo kazi Dika ya kwenda kumuua kwa makubaliano ya fedha ambayo naamini mpaka hivi sasa bado wanadaiana.
Oh. Kwa hiyo kama Dika atakutwa na hatia, hii inamaanisha kwamba wewe hutakuwa hatiani, si ndio?
Sawa. Unajua kabisa kwamba mimi natumia vyeti feki kazini, na hilo swala la kusema kumchukua mgonjwa kumpeleka kwa Dika ni swala ambalo mimi tu nilijiamulia bila wakubwa wangu wa kazi kujua chochote. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ninavyovifanya ni kinyume kabisa na sheria. Kwa hiyo makosa hayo tu pekee yanatosha kunipeleka mimi jela. Na kama Dika ataendelea kuwepo uraiani, basi atafanya juu chini ili mimi niingie hatiani.
Sasa mimi nikuombe, nenda kaoge na upumzishe mwili wako, na baada ya hapo mimi nitakwambia tunaanzia wapi ili kuishinda vita hii.
Sawa.
Kijana, nimekuita sehemu ya utulivu hii, nataka kuzungumza na wewe kama rafiki. Na stori kubwa nataka tupige hapa ni kuhusiana na Lasi. Nataka kujua kile ambacho wewe unakifahamu wenzako hawakifahamu kuhusu Lasi.
Sawa. Lakini wewe ni nani?
Mimi ni askari polisi.
Lengo la kukuleta hapa sio kukukamata au kukutia hatiani, ila nataka uniambie unachokijua kuhusu Lasi.
Ni bora mwenzetu na wala hana baya na mtu.
Okay. Na wewe ni rafiki yake kwa kazi mnaoifanya. Vipi kuhusu tabia zake? Ni mtu wa aina gani?
Rasi sio mtu mbaya. Ile tabia yake kubwa ni umbea umbea tu. Yaani akiona kitu hawezi akakaa kimya. Lazima atamwambia mtu yeyote yule, hata ambaye hahusiki.
Sawa. Lakini hujawahi kusikia fununu zozote kwamba Lasi labda kuna mtu anadaiana naye au labda ana kisasi na mtu au dhuluma au kitu cha namna yoyote ile?
Hapana. Ila ninavyokumbuka juzi kuna jamaa alikuja kumtafuta kijiweni pale na alimkosa. Ila alionyesha ana hasira sana. Sasa nilivyompelekea ujumbe Rasi, alionekana kushtuka sana na alisema yule mshikaji akinikamata atanifanya kitu kibaya sana. Sasa sijajua kwa kweli.
Sorry, jina lake alimtaja nani?
Kumtaja? Alimtaja mwenyewe baada ya kumfikishia taarifa na alishtuka akasema ni Dika.
Dika.
Mama kunisurprise kuja na mtoto baa. Kwani mama yake yuko wapi?
Linda, hii ni simulizi ambayo haiwezi kusimulika vizuri na hata hivyo huwezi kunielewa pia. Lakini leo sijaja kunywa chochote. Ila nimekuja kwa ajili ya kuomba tu msaada, naomba unisaidie.
Msaada? Msaada gani?
Huyu mtoto unayemwona hapa anahitaji malezi ya mama. Mama yake hayupo. Hivyo nilikuwa natamani sana wewe ndio umlee mtoto mpaka pale ambapo nitapata msaidizi. Tafadhali naomba msaada wako unisaidie.
Dika. Mimi na mtoto wapi na wapi jamani? Kwani mama yake ameenda wapi?
Mama yake ambaye ni story ndefu. Amekimbia mikoani huko na sio mtu wa kurudi leo wala kesho. Lakini pia hata kama atarudi hawezi kuwa na haki ya mtoto tena. Hivyo sina namna nyingine. Lazima mtoto nitafutie mlezi. Ndio nimekuja kwako. Nisaidie mami.
Ila Dika, mbona una wanawake wengi? Unataka kuniambia hata hamna hata mmoja wa kumlea mtoto?
Linda, hata yeye pia ni miongoni mwa wanawake wengi ambao wanawasema. Tofauti ni majina tu na nafasi kwangu. Wewe ni wapenzi, wewe ni rafiki. Na kama unavyojua, kawaida kwenye maisha urafiki una nguvu sana kuliko chochote. Hebu tafadhali. Sasa hivi msaada wangu ni wewe. Napata aibu na wewe mtoto. Sifanye mambo yangu. Kama unavyojua mimi kazi yangu ni baa, niko basi, niko wapi, niko wapi. Mambo ni mengi. Hebu naomba unisaidie. Naomba msaada wako Linda.
Itabidi tukae tuzungumze kwa kina. Then nijue kama nitakubali au la. Kwa sababu itabidi hapa niache kazi. So itabidi nijue nafaidika nini. Sawa.
Sawa, kama kuzungumza tuzungumze hata sasa hivi, jambo la heri hilo. Tena wewe tuzungumze tu wala hatuweze kushindwana. Tena nipe baridi. Mama se. Yaani mtoto anasumbua huyu, mzofu anakula huyu. Yaani ukipa maziwa nule maziwa ya ng'ombe ya lita 1. Mtoto anakunywa yote.
Sara, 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 Egizambi minogime.
Aya, we bibi. Leo mwenzi hajalala hapa. Yaani namaanisha kaenda kulala kwa bwana wake. Cha kufanya biashara ambayo anayotembeza yeye, ndio inabidi kuchukua akatembeze wewe. Sijui unaelewa eh?
Sawa dada, lakini ningeomba unielekeze maana mimi sijawahi kutembeza biashara aina yoyote.
Kumbe ni pumbavu jamani eh? Wewe kichwa mwako kuna akili kweli wewe au wenye nyumba ameondoka mbaki pangaji? Yaani mimi tena nitoke hapa nianze kukuelekeza pita njia hii, pita njia hii, pita njia unachokitaka au? Na nikupe taarifa.
Haya maandazi yapo 200. Yapo kwenye ndoo na hiki kisado. Sasa hakikisha unarudi maandazi tayari yameisha. Ole wako. Urudi hapa una maandazi ndugu yangu. Utanielewa vibaya. Sio, unanielewa vizuri? Yaani utakuwa ulambi kula. Mapema na kupata tahadhari bila ya hatari. Uli. Sasa sijirudi, oh dada, kemela, utanijua vizuri.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 Sarara.
Leo ni siku ya pili. Ina maana umeshindwa kabisa kumtafuta Seki na kumrudisha humu ndani.
Hivi Tifa, wewe unawezaje kumrudisha mtu huna mawasiliano naye na hujui ameenda wapi eh? Hii inawezekana vipi? Alafu unajua unanishangaza sana.
Na kushangaza kivipi wakati ninachokisema kinaeleweka?
Yaani hili jambo la Seki umelichukulia serious sana na limekuwa gumzo humu ndani. Yaani inakuuma mpaka inapelekea haki yangu ya msingi ya ndoa unaninyima. Unalia usiku kucha.
John, nisikilize. Acha kulalamika kama sio mtoto wa kiume bwana. Nimekwambia niishi kwa amani humu ndani. Mtafute Seki na mrudishe. Vinginevyo tutaendelea kulala kama tulivyolala leo.
Tifa, unaniambiaje? Yeye unitamkie maneno makali kiasi hicho kisa Seki? Na alafu ukiangalia Seki ni kaka yangu mimi. Na wewe ndio unasababisha mpaka kaondoka kwenye nyumba hii. Umenikwaza na naomba nikwambie mimi kama mwanaume naongea hivi. Simtafuti Seki na sitaki kusikia habari zake hapa nyumbani kwangu. Na kama unaona inakuuma sana, mfate. Mfate kamtafute. Sitaki kelele mimi kwenye nyumba yangu.
Kwa hiyo maanisha niondoke humu ndani, si ndio?
Yes, you have to go.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa.
Baby, hivi unajua sijawahi kulala nje. Na leo nimemkosea sana mama mdogo wangu, sijui hata itakuwaje.
Kwani Mandogo ni mkali sana?
Hapana, sio mkali, lakini sikupaswa kumvunjia heshima kiasi hiki. Japokuwa nilimuelezea kuhusu yeye, lakini sikupaswa kupitiliza hivi.
Sawa. Basi niambie nini tufanye ili Mandogo asijisikie vibaya.
Swali lako linamaanisha
Yaani wewe usiogope, niambie chochote.
utakubali?
Yeah, kwa nini nikatae?
Basi naomba tuongozane ili mama mdogo akakuone, asijue kama niko namdanganya.
Oh, Linda. Karibu. Mimi nikaa najua umegairi.
Hapana, mimi huwa naishi kwenye makubaliano, siwezi kwenda kinyume na makubaliano. Labda wewe Dika umegairi.
Ah, hapana, mimi siwezi kugairi kabisa kwa sababu mimi nina shida. Na kama unavyoona mtoto huyu toka mapema sana nilikuwa nataka kutoka lakini nashindwa kutoka kwa sababu ameniganda sana. Hivyo sina namna. Ndio maana kwamba nahitaji msaada wa haraka sana.
Sawa Dika, mimi niko hapa kwa ajili ya mwanangu. Hivyo naomba mwanangu nianze kumlea rasmi.
Oh, wow. Nenda kwa mama mpya, kwa mlezi. Nenda nenda jamani. Yes, nenda nenda jamani. Nenda. Hebu sana ndani.
Asante.
Ina maana kwamba uko serious?
Kama ulivyokuwa serious wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka kuachana na mimi kisa Seki, si ndio?
Nisikilize John, sikuwa na wewe kwa ajili ya mapenzi, bali kwa sababu nilikuwa nakuonea huruma tu. Na kwa hali yako hiyo, sidhani kama utapata mwanamke kama mimi. Ukitaka mimi niishi na wewe, kamtafute kwanza kaka yako na umrudishe humu ndani. Vinginevyo usinitafute.
Sikiliza wifi, kama kaka Samu ameamua kukusaidia, basi hata mimi sina shida, nitakusaidia pia. Lakini tunakumbuka makubaliano yetu.
Yeah. Nakumbuka. So tunaanzia wapi?
Namwamini sana kaka Samu, hivyo tumwachie mchoro achore yeye, maana ndo anajua tunaanzia wapi na tunaishia wapi.
Ambapo baadhi ya mashuhuda waliokuwa kwenye tukio hilo wameieleza Matambo TV ya kuwa kijana huyo aliyetambulika kwa jina la Rajab Seif almaarufu kama Ras aliyepotea takriban siku 2 na leo pikipiki yake pamoja na nguo vimekutwa pembezoni mwa makazi ya watu. Mpaka sasa hakuna mtu yoyote anahusishwa na tukio hili. Aidha, jeshi la polisi limewasihi wananchi wake kuwa watulivu kwa kipindi chote cha upelelezi.
Huyu kaka namfahamu. Ni bodaboda wa Dika.
Hata mimi pia namfahamu. Na ninahisi kwenye hili jambo Dika anahusika moja kwa moja. Kwa sababu huyu dogo anajua siri nyingi sana za Dika. Kwa hiyo hata kama Dika hajafanya, basi nina uhakika yuko nyuma hili jambo.
Mungu wangu. Sasa kama ni Dika, mbona atakuwa anajihatarisha sana?
Wewe, hebu acha kupaniki basi. Nisikilizeni. Nafikiri mpango wetu utaanzia hapa. Na niombe muwe makini sana na mtulize akili zenu. Sawa?
Kwanza kabisa unakumbuka kuhusu makubaliano yetu. Hao nikukumbushe vitu muhimu zaidi.
Ninakumbuka, lakini sio mbaya ukinikumbusha pia, labda kuna kitu ambacho nimekisahau.
Kwanza mimi na mtoto tutakuwa tunalala chumba kingine. Sitoshare chumba mimi na wewe. Na cha pili, kumbuka nilikwambia kuwa nina boyfriend wangu. Anaweza kuja muda wote na sihitajiki kumzuia. Na cha tatu ni kuhusu malipo. Nataka pesa yangu bila kona kona nyingi.
Wala usijali Linda, kwa sababu mimi ninachohitaji ni huyu mtoto aweze kulelewa katika mazingira mazuri, akujue kama wewe ni mama, anifahamu mimi kama baba. Hayo mambo ya kushare wala usijali. Hata kama tushare kitu, kikubwa mtoto awe na amani tu na awe na furaha basi. Kuhusu malipo na mambo mengine hayo wala usina wasiwasi nayo yote. Umeelewa?
Sawa, nionyeshe chumba changu.
Okay. Karibu.
Mama mdogo. Huyu hapa anaitwa Adam. Nadhani unakumbuka jana nilikupa taarifa zake. Na leo nimeomba aje ili mfahamu na mpate kuongea machache zaidi. Adam, huyu ndo mamangu mdogo. Karibu sana.
Karibu sana Adam.
Asante mama.
Asinde, wewe nenda ndani kamwandalie mgeni chochote kitu kile na mazungumzo naye kidogo.
Sawa.
Adam, mimi ndo mama yake mdogo na Sinde. Na mimi ndo nilomlea mpaka kafikia umri huo. Kwa hiyo sitamani na sitaki Mwanangu apate tatizo lolote lile, haswa kwenye mahusiano.
Usiwe na shaka yoyote mama. Mimi nina nia njema kabisa na mwanao Sinde. Nataka nimuoe kwa sababu ana vigezo vyote vya kuwa mke ninayemhitaji. Na kiukweli, na hilo ndo limenifanya nisiwe na hofu ya kufika hapa.
Kwani unajishughulisha na nini? Maana sijakuona tena gari.
Aha, mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo mama. Lakini namshukuru Mungu napata chochote kitu, na nikuahidi tu hata mwanao hatopata shida yoyote.
Haya, sawa, karibu.
Asante mama.
Sinde!
Sara, Sara, Sara.
Mungu wangu. Hivi nyewe watoto mpoje? Kabla kutembeza hayo maandazi, hujaoga eh? Yaani mtoto unanuka kwapa wewe, yaani jasho limekutapakaa. Ah! Hebu letega hayo maandazi niangalie kama itakuwaje. Ah, wala hata sinunui. Yaani maandazi yako ndugu yangu yananukia vibaya. Hivyo mbona kama ishawahi kukuona? Ah, nimekupata. Wewe ndio yule demu ulikujaga hapa na Adam kuja kukuombea hifadhi eh?
Ndiyo dada, ndo mimi naitwa Sara.
Mimi wala sijakuuliza jina lako. We mtoto, mpaka leo bado unahangaika. Bado unaziki. Ah, we kweli una nuksi ya ukoo. Hadi sura zimekukomaa. Ndugu yangu, ni kwa nini? Alafu tena yule mumeo kapata hela Adam. Amepata hela ndugu yangu, sasa hivi hana muda na mimi. Na wakati kipindi alikuwa na ziki na shida, alikuwa anakuja hapa kila siku. Oh, Dar es Salaam naomba hivi na hivi, namsaidia hadi boxer nishawahi kumnunulia. Lakini alivyojipata yeye hadi simu yangu apokee. Nikipiga simu anakata, mara ananizimia simu, mara haipokei kabisa. Kisa amejipata. Sasa mimi hapa ndio kontaa wa hela. Ipo siku tu atafilisika yule, atakuja tena hapa kwangu. Akija hapa nitamfurahisha.
Dada, kumbe Adamu siku hizi ana hela.
Ina maana wewe hujui ndugu yako amepata hela. Ana hela kibao, anaishi kwenye nyumba nzuri na yeye mwenyewe ana hela. Yaani wewe kutwa nzima unatembeza maandazi, maandazi yenyewe yanukia hata vizuri. Unahangaika na jua, mwenzio ndio kwanza tajiri.
Usilie Sara, usilalamike.
Baby, mimi naomba niishie hapa.
Sawa. Wala usijali, hata hivyo umenisogeza sana.
Sawa, asante kwa kuja, hata mama mdogo amekupenda pia.
Usijali mama. Lakini naomba nikukumbushe kitu. Wewe tayari uko kwenye mahusiano. Kwa hiyo make sure unajichunga. Mimi na wivu.
Sawa, usijali.
Okay, bye bye.
Haya, kwa heri.
Okay, bye.
Sweetheart,
Darling.
kuna jambo leo nataka nikusaidie kama hautojali. Na ninafanya hivyo kwa sababu Wewe ni mwanamke wa maisha yangu.
Ni shuga ni hiyo Sam.
But before kukusaidia, natamani uwe mwazi kwangu kwa kila kitu.
Okay, though bado sijajua issue ni gani.
Uliwahi kuniambia kwamba mume wako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na hisia zako zinakwambia kuwa mke wangu Dr. Diana ndo amehusika na kila kitu, si ndio?
Yeah, na niko 100% sure.
Lakini pia kuna ushahidi ambao unazagaa kwamba ulimpa pesa nusu Dika ili amuue mume wako, na alipokea na kufanya hivyo. Na baada ya kumaliza tukio lake aliamua kumfukia mume wako ili kupoteza ushahidi. Na kibaya zaidi, nasikia Dika anakutafuta kwa sababu umempa pesa nusu na hutaki kabisa kumalizia malipo yake.
Ai, no. Mimi nilishamlipa na tulimalizana. Hakuna kitu ananidai mimi.
Kwa hiyo kumbe umemlipa pesa yote Dika na akamuua mume wako na kumfukia. Sasa unajua amemfukia wapi?
Zii, mimi nilimpea Dika kazi. Na venye alimaliza nikamalizia do zake. So sijui amemfukia wapi. Alafu mbona hizi maswali ni kama unanipima akili au unanipeleleza?
Hapana, siwezi kukupeleleza Maira, na nilikwambia kwamba nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Yaani wewe ni malkia wa moyo wangu, na hapa tulipo nafikiri sio sehemu sahihi kuendelea kuyazungumzia haya. Hivyo ningekuomba tunyanyuke afu tukatafute sehemu nyingine ili tuendelee na haya mazungumzo.
Okay, twende.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi kwenye ndoa ya maisha?
Hapana, sijauza hata kidogo.
Kwa hiyo nilikuwa nakwambia ndani yote umeyapuuzia, si ndio? Mwanamke kichaa, si ndio? Wewe nilikwambiaje? Usirudi bila maandazi kuisha. Haya, kilichokusibu kwa barabarani kitu gani?
Dada, mimi nimezunguka sana lakini biashara imekuwa mbaya.
Haki ya Mungu. Biashara imekuwa mbaya, imekuwa mbaya kivipi? Akati sisi kila siku ndio biashara tunayofanya. Kwako ndio biashara mbaya, si ndio? Eh?
Dada, samahani, kwangu imekuwa tofauti.
Ha, imekuwa tofauti? Wewe mpumbavu nini wewe? Yaani umeona kama bwana zako kukushikana shikana afu unakuja kuniambia mimi kwako biashara imekuwa tofauti, si ndio? Sasa sikia. Hizo nuksi zako tena koma, toka katika nyumba yangu. Chukua mandazi nenda katembeze. Sijui unanielewa? Na usirudi mpaka biashara iishe. Ukiamua lala huko huko, hapa nisikuone mpaka biashara umemaliza. Sijui unanielewa vizuri eh? Pumbavu wewe. Eti biashara imenena. Mjinga nini wewe? Eti biashara mbaya jamani. Kama msukule huyu mtoto jamani. Au jamani kaniletea shido.
Usilie SARA, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. SARA, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni.
Mheshimiwa. Samahani kidogo. Nimekukimbilia sana mpaka nikahisi kama nakufananisha hivi. Wewe sio Adam Mazinde?
Ndio mimi. Wewe ni
Mimi ni Seki Morris wa Mkendo Primary.
Oya. Mwanangu, namba 9 ya shule wewe, Dilima.
Ndo mimi, wala hujakosea.
Umebadilika mwanangu.
Si unajua tena maisha.
Nzuri, Mungu anasaidia. Lakini mbona uko hapa?
Alafu uko hivi inaonekana hauna nuru ndugu yangu. Kuna shida gani?
Ni story ndefu. Yaani kama vipi tukae sehemu tulivu ambao nikusimulie.
Sawa. Seki.
Aha, acha tu, hamna bwana, mimi nabeba, acha tu.
Leta bana. Wewe ni ndugu yangu ujue.
Hamna shida kwa sababu nimetoa huko kote ninalo mimi bwana.
Sawa.
Yo, kwa nini umenileta hapa kunikutanisha na huyu malaya wako?
Wewe koma. Nani malaya? Eh? Naomba ujiheshimu Maila. Koma. Tena naomba usicheze na mimi kabisa wewe muuaji, umenielewa wewe?
Sam, unaona kitu sikuwa nadai?
Hey, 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 jamani. Nisikilizeni basi. Yaani hakuna kipindi ambacho tunapaswa kusikilizana kama kipindi hichi tunachokipitia sasa. Na mimi nafikiri mnapaswa kunisikiliza mimi niliowakutanisha hapa. Maira, naomba unisikilize tafadhali.
Aizi, nikusikilize. Nitakusikiliza je yet your stupid wife ameniita mimi muuaji? Ameona nikiwa mtu mimi. Na kwanza, between mimi na wewe, nani mjinga? 'Cause clearly ungekuwa na akili, ungesaliti mtu wako kwa Dika.
Maira, nakuheshimu. Kama ninavyokuheshimu naomba ujiheshimu vile vile. Umeelewa wewe? Yaani usijikute chizi kama ni wewe uchizi, mimi nishachanganyikiwa miaka 70 iliyopita. Wewe. Haya. Kama mimi nimemsaliti mume wangu kwa Dika, wewe mume wako amemfanya nini? Ha? Yaani wewe dada una roho mbaya. Yaani akili yako ni nyeusi kama ngozi yako ilivyo. Una matatizo gani?
Sam, let this be the last time kurudia kunileta hapa kwa mjinga wako mwenye hana adabu kwa wageni.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unajua hayo ni majaribu ambayo Mungu anakupitisha ili ujue ukuu wake na ukatangaze neno lake hapo baadaye. Mimi naamini Mungu atakusaidia. Lakini natamani kujua unataka kurudi kijijini au unaweza ukawa hapa kwanza?
Kaka, mimi natamani sana kuwa mjini, ila kama nilivyokuambia, pakulala ndo mtihani. Lakini kama nitapata pakulala, mimi wala sina shida.
Seki. Yaani kama sehemu ni ya kulala na kula, hilo sio jambo la kuwaza. Mimi ni ndugu yako na siwezi nikakuacha. Tutaishi wote hapa na utaishi kwa mahitaji yote ambayo utakuwa unayahitaji. Na huku tukisubiria angalau na wewe kesho na kesho kutwa uweze kupata riziki yako.
Asante sana kaka.
Karibu Seki.
Asante, nakushukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Sasa kaka, kwa nini umlete yule dada hapa? Alikuwa unajua kabisa hawezi kuongea lugha moja na wifi.
Nisikilize Mila, mimi sio mjinga. Yaani mimi ni mtu ambaye ninafanya mambo yangu kwa weledi sana. Huko nilipotoka nimezungumza vitu vingi sana na Maira, na moja kati ya vitu alivyoniambia ni kuwa yeye ndiye aliyehusika dhahiri shairi kumtuma Dika kwenda kujihusisha na mauaji ya yule mgonjwa, na isitoshe hadi kumrekodi nimemrekodi.
Kwa hiyo kumbe umemlipa pesa yote Dika na akamuua mume wako na kukia. Sasa unajua umemfukia wapi?
Zii, mimi nilimpea Dika kazi na venye alimaliza nikamalizia do zake. So sijui amemfukia wapi. Alafu mbona hizi maswali nikaa unanipima akili au unanipeleleza?
Huu ni ushahidi wa kwanza kwake. Hivyo mimi nilimleta Maira hapa kwa sababu ya kuunganisha nguvu na kutengeneza timu moja ambayo inaweza ikamtia hatiani Dika.
Sasa na kwa nini usingetupanga mapema?
Yaani hata hivyo tu. Wewe unadhani kwamba wewe Maira angekubali kuungana na sisi? Ha? Yaani aungane na sisi afu asiende kumwambia Dika. Wewe unadhani inawezekana? Hebu nisikilizeni guys. Hakuna mwanamke mwenye nguvu wala ujasiri kwa mwanaume ambaye tayari ameshatembea naye.
Guys, tusimwamini Maira kivyovyote vile.
Sijakuelewa na ninatamani kukuelewa. Kwamba unamaanisha hakuwezi kukatokea mwanamke jasiri na mwenye nguvu mbele ya mwanaume aliyewahi kutembea naye, si ndio? Kwa hiyo hata wewe sio jasiri na wala huna nguvu mbele ya Dika kwa sababu umeshatembea naye, si ndio? Sasa mimi natumia akili yangu na nguvu zangu, weledi wangu kwenye hili swala kwa sababu ya nini? Labda nyinyi nisikilizeni. Kuanzia leo mimi sijihusishi tena na jambo lenu.
Hapana kaka, lakini hivyo hajamaanisha hivyo.
Ila unamaanisha nini? Narudia tena, kuanzia sasa hivi na leo hii mimi sitojihusisha na chochote. Huu msala wenu huu malizaneni wenyewe.
Samahani sana Maila. Naomba usijisikie vibaya kwa ambacho kimetokea pale nyumbani.
Mimi niko top. But ambia wife ya bro wako ajifunze kuwa na adabu kwa watu.
Ni kweli maana amekosea sana. Ila please tunahitaji msaada wako Maila.
Msaada? Which kind of help do you need?
Tunaomba tushirikiane kumkamata Dika kwa kosa la mauaji ya mume wako. Au wewe ujisikii vibaya ambavyo tunajisikia sisi?
I mean, obviously nasikia vibaya na inaniuma sana. But before kufanya anything, tunafaa tukae chini tufikirie sana vile tutamkamata, cause Dika si mtu wa kuchezewa.
Ni kweli, ila wewe ukiamua tunamkamata Dika haraka sana.
Nikiamua, as in like, nikiamua kivipi?
Anyway, cha kufanya namba yako, alafu tutawasiliana mimi na wewe. Nadhani utanielewa tunachokimaanisha. Sawa? Asante.
Karibu.
Dika nimemkuta?
Hapana, katoka.
Okay. Katoka muda mrefu?
Yeah, muda mrefu sana.
Sawa. Sasa atakaporudi mpe ujumbe wangu, apokee simu zangu kwa wakati, lakini mwambie ajitahidi kunitafuta.
Nimwambie nani anamtafuta?
Mwambie yule bwana mwenye namba mwisho 16.
Haya, karibu.
Okay, nashukuru.
Oh, Dika.
Ni mimi Dika.
Mbona umpendeza sana Mila?
Ah, kawaida, ila hata umependeza. Pia nimefurahi kukuona.
Hata pia nimefurahi kuona kwa sababu nilikuwa sijui nitakuona wapi au utakutana lini.
Kwani una shida na mimi?
Yeah, of course na shida na wewe sana. Na shida na wewe sana sana sana, lakini sidhani kama hapa ni maeneo salama sana kuzungumza. Kwa nini mimi na wewe usigeuke tukaenda tukazungumzia nyumbani?
Hapana Dika. Kwa nini siwe siku nyingine? Maana leo una haraka sana.
Ah, sasa Mila, kwa nini iwe siku nyingine watoto tumeshakutana? Yaani kinachowezekana leo, tukimaliza leo. Hebu tafadhali, mimi na vitu vingi vya kuzungumza na wewe. Kuna mambo mengi sana ya faragha. Lakini pia kuna mambo mengi ya kuzungumza, ya kukumbushana mimi na wewe, mambo yetu ya nyuma, mambo ya zamani. Hebu twende tafadhali. Wala usiwe na wasiwasi. Twende tuwakae tu nyumbani, wala hata uingii ndani. Utaishia nje hapa, piga piga maneno kidogo alafu utaondoka. Hatuingii ndani wala ufiki chumbani kwangu. Usiwe na wasiwasi. Sawa?
Sawa, ila naomba nisikae sana.
Mimi siwezi kuweka sana kwa sababu hata mwenyewe pia na mambo mengi. Sitaki kukaa sana sehemu yoyote ile. Sipendi kupoteza muda mimi. Twende mara moja uondoke. Dakika 10 nyingi. Sawa?
Sawa.
Twende bwana Mila.
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara,